This in Kenya with the Kakamega County.
Kwingineko, bodi ya utalii nchini KTB imezindua mkakati mpya unaolenga kuongeza idadi ya watalii wa kimataifa hadi milioni 5.5 kwa mwaka na kuimarisha nafasi ya Kenya kama kitovu cha utalii barani Afrika. Akizungumza mjini Malindi, afisa mkuu mtendaji wa KTB June Chepkemei alisema mkakati huo unategemea pia matumizi ya teknolojia ya kidijitali kuboresha huduma kwa watalii na kuimarisha ushirikiano kati ya serikali na sekta za binafsi. Wadau wa sekta ya utalii wamekaribisha pia mpango huo wakisema kwamba utasaidia pakubwa kukuza vivutio vipya vya kitalii, kuongeza ajira na kuchochea ukuaji wa uchumi wa taifa.
We have embraced digital first, with a focus of 70% of our marketing efforts going towards digital. We have also segmented our source market so that we have a more targeted tourism with the tools that we currently have, both emerging technologies and traditional media. We are able to now have a more targeted approach to promoting Kenya as magical Kenya, unlike previous years when we will focus on a mass approach towards marketing.
Numbers increasing. We are seeing people coming. After COVID, people have decided to walk. People have decided to move. So people, in fact, the group that we are getting, as you can see behind, is a young group. Normally, we used to get people from, people who are in pension and the other senior groups. But this time, of this We Road has come with a new group, which are young, energetic gentlemen and gentlewomen. And they're here to give us also a message, because they are also conservationists in their countries. They are also people who are taking care of animals in their countries. So we are exchanging ideas. We are exchanging also points on how to